Haiwezekani mtu amekaa na kunywa bia kutoka saa 12 mpaka saa 12 asubuhi. Lazima achukuliwe apelekwe Muhimbili. Sababu unaweza kuwa umekaa na jini pale uelewi. Haiwezekani mtu saa 12 mpaka saa 12 asubuhi anakunywa bia tu. Huyu mtu ni mtu wa kawaida au? Alafu unashangilia tu, hey, aseja jamangu safi sana. Aisee unapiga vyombo kweli kweli kutoka asubuhi mpaka kesho saa 12. The man is taking alcohol yake kila mara. Alafu unajifeel proud kwamba huyu mtu ni mtu wa kawaida. Huyu inawezekana kila kitu kilichosimama kwenye mwili wake. Kilichopo ni macho tu ndio yapo. Yaani macho tu ndio yanayotambua kwamba pale ni wavuvi, pale ni tiger basi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, agizo langu jingine, tunapoelekea kwenye kujenga uchumi himilivu wa mkoa wetu, angalieni sana utaratibu wa kuruhusu baa kuanza kuuzwa pombe asubuhi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu watu wetu na population yetu inahitaji kusaidiwa. Hiyo demokrasi hiyo lazima idhibitiwe. Tuhamasishe jamii kwenda kwenye uzalishaji, sio kwenye ulevi. Tuchukue ulevi, pombe kama chakula tu ambacho mtu ana break for lunch, ana break for dinner. Lakini kutoka saa 12 mtu ameshawasha ba, anazalisha saa ngapi? Mwisho ndio mnakuta mnakaribisha magendo mbalimbali ambayo hayastahili, kwa sababu mtu anaamua kupata pesa fake ili tu ielekee kwenye mapombe. Saa 4 baa iko wazi, saa 2 baa iko wazi, saa ngapi baa iko wazi. Sikatai baa kuwa wazi kwa maana mkoa wetu unafanya kazi muda mwingi, lakini kupanga ni kuchagua tu. Unataka kuuze nini cha masaa 24? Itafika kipindi anayejiuza atasimama pale saa 24. Anasema bwana, na mimi ndio biashara yangu. Itafika kipindi mwanao anakwenda naye kuvuta mashisha yaliyochanganyikana na madawa kulevya, naye anasema na mimi niko kwenye biashara za saa 24. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuelekeze kizazi chetu kiende kwenye uzalishaji. Starehe zipo, lakini with limits. Kuna bwana mmoja hapa mwezi uliopita njia ya Shekilango hapa, kijana mmoja wa bajaji amekunywa vipombe vyake, amelewa, nauli ilikuwa shilingi 5,000. Yule bwana anasema bwana, mimi na 4,000. Anasema hapana, mimi nataka 5,000. Kachukua kisu kwenye bajaji, kamchoma kwenye upande wa moyo huyu bwana hapo, na kamuua yule kijana kwa shilingi 1,000. Lakini mkiangalia pia matukio kadhaa, hata ukirudisha nyuma, angalieni namna pia ya baa ya The Voice ilivyovamiwa miezi michache iliyopita. Watu wanakunywa konyagi alafu wanakuona wewe kama mlima Sayuni. Lakini ndio hivyo vitu ambavyo tunataka vikeshe, watu wauze, watu wafanyaje? Ni kuchagua tu. Kuna baa moja niliisifu, nimeisahau tu jina, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wanafungua saa 5 usiku. Yaani saa 5 ndio wanafungua. Sasa wale tutapambana nao kwenye issue za kelele, lakini ule muda, yani you wish kwamba kama ni muda huo is fine, lakini na wao tena wataenda saa ngapi kazini? Kwa hiyo unakuta mkuu wa wilaya kuna jamaa umempa kazi, kaondoka hapa muda huu, kaenda kwenye baa saa 10 na, ameona saa 11 imefika, anabadilisha nguo kwenye gari, anakuja tena kazini. Kwa kile ukimtuma kazi hapa unaona kuangalia tu. Daktari akija kumpima haumwi kitu. Ukimuuliza mke wake anasema wanatuloga. Yeye ukimuuliza anasema nilikuwa na kina Awadhi kwenye operation. Operation ipi hiyo? Kwa hiyo ndugu zangu, watu wote ambao mmepewa masharti mkafanyie kazi. Halafu na kwa wale ambao watu wa NEMC, watu wa halmashauri, wale watu ambao wameanza kutimiza masharti hayo waruhusiwe kuendelea kufanya biashara zao. Wapeni onyo, Onyo kali mwisho ni kwamba umeferi kufanya biashara. Sasa badilisha biashara, chagua biashara nyingine. Ni bora ukawa unauza mayai kuliko kuuza bia. Wewe zimekushinda.